Mtoto lazima awe atapewa msukumo wa kuona thamani ya elimu. Kitu kinachofurahisha ni kwamba mwanadamu akijua thamani ya kitu na ile thamani ikawa imelingana na matarajio yake, basi haina haja ya kumkumbusha wala kumlazimisha kufanya. Mwanadamu yeye mwenyewe atakifanya, sababu ukifanya unachokipenda na ukipenda unachokifanya, kufanya inakuwa ni starehe.
Atakifanya, naam.
Na mtoto akipenda elimu, elimu nayo inampenda, kwa hivyo kuitafuta ile elimu inakuwa ni furaha kwake. Na hili ndilo jambo ambalo mzazi atakikana alijenge katika ukuaji wa mtoto.
Wa mtoto, naam.
Kwa kisaikolojia hii inaitwa intrinsic motivation, yani motisha iliyojengeka kindani, kimaumbile.
Okay.
Na hii inataka ijengwe wakati mtoto bado ni mdogo, ni mchanga. Kwa mfano ndugu zetu wa kimagharibi watatushinda, wao watoto wao kuanzia ni wachanga wanakuwa na bedtime stories.
Okay.
Zile toys zao zinakuwa ni toys za kielimu. Zile picture book zao zinakuwa picture books za kielimu. Zile story books zao zinakuwa za kielimu. Kwa hivyo kuanzia mtoto ni mdogo anakulia katika mazingira ya kusoma.
Ya kusoma.
Kwa hivyo anafungamanisha kusoma na kila jambo lingine katika maisha yake. Sasa akiwa mkubwa hakuna kulazimishana kusoma, inakuwa ni maumbile yake sasa kule kusoma.
Yaani ameingia kwenye line naturally.
Laini naturally.